Hiyo, piga hiyo.
Siku ya leo
The President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. It is becoming very difficult to sell Jubilee, to market Jubilee, and even to market you as our president for a re-election because of this insecurity. These people you are seeing lined up here, Your Excellency, have been displaced. Their entire location, which is known as Arabal, is now vacated. We are almost losing where we are now. We even don't know whether we are going to vote or we are not going to vote because we are losing this place.
kwetu Mochongoi kuna shida tangu 2013 imekuwa worst side kuliko zamani. Na nikikumbukanga venye Deputy President alisema tarehe 4, ambia Pokot waanze sasa biashara ya ng'ombe, ya mahindi ama ya kuchoma makaa. Nimeshindwa venye nitaambia hata hawa wananchi, kwa sababu tangu siku hiyo mpaka saa hii nikiwa MCA wao hakuna kitu ambaye imefanyika katika hii serikali ya Jubilee. Jubilee wametuambia hiyo mambo ya insecurity watafanya, hakuna. Katika Mochongoi hii walisema tutaweka lam Karandi mpaka Marigat, hakuna.
Jana Pokot wamezunguka wakipatrol sehemu yote, na tuko na sababu ya kutosha kusema kwamba wana enjoy security ya serikali, kwa sababu hakuna Pokot ambaye ameshikwa. Juzi serikali hii Pokot wamechoma gari yenu na mfanyi chochote, na saa hii mnazunguka mkisema lipeni ng'ombe. Waambieni Pokot walipe gari kwanza. Baada ya kulipa ile gari, basi mkuje mtafute mambo ya ng'ombe yenu. Kwa hivyo sisi tuko hapa na hii chama ya Jubilee ambayo inasemekana Jubilee Jubilee, hatuoni sababu ya kuwa kwa hiyo serikali.